Nasoro Idi Nasoro ni kaka wa marehemu Halima Idi Nasoro, ni mdogo wangu wa pili kutoka mimi, na kama mlivyosikia alipata tatizo kidogo la moyo na alikuwa pale Jakaya Kikwete Institute ile ambayo iko ndani ya Muhimbili, alikuwa anatibiwa na alikuwa hali yake ya kawaida. Hata watu waliokwenda jana wanashangaa kilichotokea, kwani alikuwa anatembea, anafanya mazoezi, anaongea, lakini kama unavyojua miili yetu hii sio yetu. Kufika saa 5 alikabadilika, akawa kama anahangaika kupumua. Madaktari wakaja, wamehangaika sana mpaka kufika saa sita kama na nusu akafariki biidhnillah, akaenda kwa Mwenyezi Mungu. Na nafikiri kama tunavyofundishwa wote tunaenda huko, hamna mtu ambaye hata kwenda. Kwa hiyo umefika wakati tuamini tu kwamba amefikia muda wake wa kuondoka. Kwa hiyo hapa kama mnavyoona akafariki usiku, asubuhi alikuwa pale Muhimbili, lakini tukamwandaa jioni hii tutazika saa 10. Kwa hiyo kuanzia saa 7 alisali sala ya jama, lakini baadaye ikaja kisomo, ndio hichi kinaishia na risala za viongozi, lakini pia itafuata baadaye chakula, watu watakula kwa ajili ya kupata nguvu, alafu tutazika.
Huyo alikuwa katibu wa Bunge akiwakilisha serikali, sema alhamdulillah, pole ambacho tumepata wafiwa.
Makaburi yako hapa karibu kwetu hapa, mwenzetu atakuwa kaenda, na nafikiri tunasema kifo ni fundisho kwa walio hai, ili kujua kwamba saa yote kifo kinatokea na pia saa yote ujiandae kwa ajili ya hilo.
Sasa hivi ratiba inaonyesha kwamba tunaelekea katika sehemu nzuri tu.
Kwa hiyo ni hivyo tu.
Poleni sana kwa msiba. Pengine marehemu ameacha watoto, mume.
Tunashukuru. Marehemu ameacha mume na watoto watatu, wa kiume mmoja mdogo, alafu na wa kike wawili. Mmoja anasoma India, kesho ndo atakuja. Huyu ambaye wa kike yuko India ndo atakuja kesho. Kwa hiyo maana yake hao ni hiyo ndio ilikuwa familia yake, na hapa ni kwao, wazazi wake wapo, baba na mama. Utawaona pale, ni umri umeenda sana.
Halima ni ndugu yako, pengine kwa tafsiri ya haraka ni alikuwa mtu wa namna gani?
Halima nafikiri hali yake inajieleza tu, hata watu ukiwaona, hata wenzake ukiongea nao wabunge, kazini. Halima alitokea kwenye utumishi wa umma, alikuwa ni mbunge wa viti maalum, anawakilisha watumishi wa umma, wafanyakazi, I mean, sio watumishi, wafanyakazi wote. Kwa hiyo alitokea hapo na akapita mpaka akachaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum kupitia grupu la wafanyakazi, na mpaka ametumikia mpaka kifo chake, na ni mtu alikuwa ni mzuri kwenye kazi, ni mchapa kazi, mpambanaji.
Naam, ratiba inaonyesha kwamba sasa hivi kuna salamu kutoka bungeni. Kwa hiyo kiongozi kutoka bungeni ambaye atatoa salamu, basi hii ni ya kwako, toa salamu hizo za bunge inshallah.
Kwa kweli wenzake ndio wataelezea, ni mtu alikuwa ana ndoto nyingi.
Akiwa hospitali ulizungumza naye vitu gani pengine na
Tulikuwa tunaongea vitu vingi, alikuwa anaongelea vitu vya bunge. Kuna kamati juzi wameunda, alikuwa ananiambia wameniteua kamati, sikuwepo, lakini wameniteua kamati ya ardhi na maliasili. Lakini akasema hapa unavyoona na maswali yangu nishatuma kule, kwa hiyo tarehe 27 Mungu akipenda tutaenda kuwakilisha wananchi na wafanyakazi. Sasa ndio hivyo tena, mipango yako mingine, mipango ya Mungu mingine, kilichotokea ndio hicho. Kwa hiyo ndio tunashukuru kwa sababu tulipewa Halima na amechukuliwa. Kwa hiyo tunachukua kwa watu ambao tunaamini dini, tunaamini kwamba hiyo ni process ya binadamu au ni nyakati za binadamu, anazaliwa, anaishi, atakufa.